Kwa damu ya Kristo tunakuinua. Mungu uketie mbinguni mahali pako pasirini pasipo dhambi, tunakupa heshima na utukufu wote kwa sababu ni wako, Almighty Father. Jehova El Shaddai, umekuwa Mungu wa mianga mikubwa na umekuwa Mungu ambao unayetoka Bwana wa mbinguni katika ukuu wako na mamlaka yako, ni kwa sababu ya uwezo wako na ni kwa sababu ya jinsi ulivyo mwaminifu. Jehova Mungu wetu uketie mbinguni, tunakuja mbele zako tukiungama dhambi na makosa ambao tumeitenda kwa sababu tumekanyanga, tumeguza, tumeshirikishwa. Bwana wa mbinguni, tuomba ukatusamehea, ukatuosha kwa damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, mfalme wetu na baba wetu. Jehova mfalme wetu na Mungu wetu, kama si wewe hatujui hata saa hii tungekuwa wapi, na hata hatujui saa hii tungeitanishwa na nani, na hata hatujui saa hii tungekuwa Bwana wa mbinguni, hata tumesaulika, hata tungekuwa hakuna mahali tunahesabika watu kama sisi. Lakini kwa neema yako, kwa kibali chako, kwa ukuu wako, kwa mamlaka yako, angali tuko hai kwa ajili yako Jehova. Tuko na sababu ya kukuinua, tuko na sababu ya kukupa heshima na utukufu. Tunapoendelea na ibada yetu ya siku ya leo, ama ibada yako ya siku ya leo Baba, tunakuomba Jehova, wote wanaposikiza neno hili wakiwa mbali, wakiwa karibu, Jehova, ikaweza Bwana wa mbinguni kuwajenga, ikaweza kuwakomboa, ikaweza kuwatenganisha na madhabahu na kuwapa tumaini wale ambapo wana tumaini wakapata tumaini kwa ukuu wako na kwa mamlaka yako. Hapa soma neno hili, tuomba kibali chako, neema yako ipitao neema zote ikawa juu yetu. Anza nasi, maliza nasi kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya wema wako, na ukapokea heshima, ukapokea utukufu, ukapokea sifa zote kwa sababu ni zako, mwanzo, katikati hata mwisho, sifa zote na utukufu zikakurejea kwa jina kuu Yesu Kristo aliye tena aliye Mwokozi. Madhabahu yote ya kila aina ya hijacking ishindwe na iwezwe. Roho wako Mtakatifu akawa kiongozi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba tusemesane neno la Bwana kwa vile Kristo atakapotuwezesha. Na ninaamini ya kwamba itakuwa ya baraka katika maisha yako, katika jamii yako na katika kuishi kwako. Ninaamini ya kwamba hiyo neno litakuwa linakujenga wewe. Maanake nataka nikushike ugeni wewe ulio kanisani, wewe ambao uko mahali pale YouTube unayotazama ukiwa mbali, ukiwa taifa letu la Kenya, ukiwa nje ya taifa letu, wote nikushike ugeni ili tuweze kusema hii neno. Na ninaamini ya kwamba ukisikiza litakusaidia wewe na uzao wako na maisha yako. Kitabu ambacho ni cha Matthew 16 verse number 18 mpaka verse number 19. Naomba nisomewe.
Mathayo 16 kuanzia mstari wa 18 na 19. Nami nakuambia,
Nami nakwambia
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu
wala milango ya kuzimu haitaishinda.
haitaishinda. Nami nitakupa wewe kifunguo
Nami nitakupa wewe kifunguo
cha ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani
cha ufalme wa mbinguni. Lolote utakalofunga hapa duniani
litakuwa limefungwa mbinguni,
litakuwa limefungwa huko juu mbinguni,
na lolote utakalolifungua duniani
na lolote utakalofungua hapa duniani
litakuwa limefunguliwa mbinguni.
litakuwa limefunguliwa huko juu mbinguni. Asante. Maandiko haya inaongelea kuhusu mtu anaitwa Petro, ama inaongelea Yesu alipokuja na alipokuja ulimwengu akatangaza neno la Bwana na akakufa na akafufuka siku ya tatu, na ikafika ni kupaa na ni kwenda. Alipokuja aliambia mtumishi wake Petro, ama alikuwa anajigawa, acha nitumie the word, alikuwa anajigawa. Alikuwa anataka kujigawa ama alikuwa anataka kujitoa katika ile kujigawa, kama vile mtu anapojua kwamba anaenda mahali huwa anawacha kama amepeana mamlaka zake ama uwezo wake. Sasa Yesu kwa sababu alikuwa anajua anapaa kwenda juu mbinguni, alikuwa anataka kuachia mamlaka mitume ambao ni inashara ama ni Petro mtumishi wa Mungu. Sasa baada ya hapo Yesu akaambia Petro, nitakuachia kifunguo, na ile kifunguo nitakayokuachia nitakupa mamlaka. Na ile mamlaka nitakayokupa ni mamlaka ambayo ya kuweza kufunga ufalme, kufunga kifunguo ambayo ya kufunga yoyote atakapo, yani kifunguo ambayo ni ya kufunga vitu vyote ambapo utakayeweza kufunga ama utafunga hapa.
Ulimwengu huu hata huko juu mbinguni nami nitakuwa nimefunga. Lakini nitakapokupea mamlaka hii ya kufunga, chochote utakayofunga hapa kitakuwa kimefungwa huko juu mbinguni, na yote utakayofungua hapa itakuwa nayo imefunguliwa huko juu mbinguni. Huu ni sasa ni Petro mtumishi wa Mungu, anapewa hiyo mamlaka na Mungu, ama anapewa neema hiyo na Mungu, kwa sababu Mungu anajua kwamba Petro atakuwa amejenga kanisa, na ile kanisa atakuwa amejenga ni kanisa ambayo itakuwa hata misingi ya kuzimu, misingi ya uganga, misingi ya uchawi, misingi ambapo si ya uungu, ama misingi ambayo ni ya miungu za kigeni, hazitaweza kutingiza ile ufalme wa mtumishi wa Mungu ambao ni Petro, kwa sababu amepewa authority na mamlaka. Sasa yeye ile msingi atajenga, makanisa ile atajenga, hata wachawi na waganga, hata wakuje na fitina, hata waende uchi usiku, hata waende saa 7 ya usiku, hata waende saa 8 ya usiku, hata waende wakifanya uganga wa miaka imeenda ikirudi, hawataweza kutingiza. Sababu Petro amepewa mamlaka ya kufunga vitu zote katika ulimwengu huu, na atakapofunga hatakuwa kwamba amebadilika. Unajua kitu moja ambacho kinachotusumbua sisi wanadamu ni kutokuelewa mamlaka ya Mungu ili ambayo tumepewa, na kutokuelewa kwamba Mungu amekupea nguvu hata ya ukataa spirit ya umaskini within maisha yako. Mungu amekupea nguvu hata ukataa spirit ambayo ni rejection katika maisha yako. Mungu amekupea nguvu hata ukataa kufanya kazi duni. Unaambia Mungu sasa sitaki kufanya kazi duni, nataka kubadilishwa kazi, nifanye kazi nyingine, sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Lakini kwa sababu ya kutokujielewa kwamba aliye ndani yako ako na uwezo wa kutoa kiango hii mpaka kiango hiyo ingine, ako na uwezo wa kutoa kwa mamlaka hii mpaka mamlaka hiyo ingine. Sasa wewe umeokoka, unaenda kanisani. Wewe umeokoka, unaenda unakuwa intercessor. Wewe umeokoka, unaibisa nyimbo. Wewe umeokoka, unahubiri kama mimi, lakini haujaelewa aliye ndani yako ako na uwezo. Aliye ndani yako, aliye ndani yako hakuna kitu anawezwa. Unajua kuna kitu moja iko kwa Biblia. Unajua Biblia? Hii Biblia ukisoma yote, usome yote na urudie, usome tena na urudie, umalize urudie, usome hata mara 100, hautapata mahali imeandikwa ya kwamba Yesu akashindwa ama Roho wa Mungu akawezwa. Sababu Roho wa Mungu ajui kuwezwa ni kusema nini. Yeye anajua kuweza. Ukasoma maandiko utasikia kwamba akaweza kutoa wana Israeli ya utumwa, akaweza kufufua Lazaro, akaweza kupea Hana mtoto. Yaani yeye ni muweza. Na kama mimi ni mtoto wake, niko support kuwa muweza. Kama mimi ni mtoto wake, niko support kile kimenifunga, yeye aliye ndani yangu akanifungua. Kama nimefungwa na uganga, kama nimefungwa na uchawi, niko support. Akiingia ndani yangu anaweza kunifungulisha kwa zile vitu zimenifunga. Niko support. Kama niko na spirit inanisumbua ya jamii, ya ukoo wa kijamii, akiingia ndani yangu hiyo spirit ya ukoo ya kijamii inaweza ikanifungua, anaweza akanifungua akanitenganisha nayo. Kama nimekuwa na spirit ya rejection imekuwa ikinisumbua mpaka imeharibu maisha yangu, niko support kuelewa ati aliye ndani yangu yeye anaweza kuniondolea spirit ya rejection na akaniumba mwili, na akaniumbia spirit ya kupata, akaniumbia roho ya kupata kibali. Nikatolewa rejection, nikapatiwa kibali. Lakini kwa sababu ya sisi kutokuelewa kwamba aliye ndani yetu uwezo wake na mamlaka yake, tunasema tu tumeokoka, Yesu ni Bwana. Unasikia, Yesu ni Bwana. Lakini hauelewi huyo Bwana mamlaka yake, hauelewi huyo Bwana umuhimu wake, hauelewi huyo Bwana nguvu zake na mamlaka zake. Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo. Kama ungeelewa tu ni nani ambapo aliye ndani yako, ama ungeweza kuelewa yeye unono wake, upana wake, urefu wake, mamlaka yake aliye ndani yako, huyo ambapo unashuhudia, huyo ambapo umeenda kumtafuta, huyo ambapo anatuma uende ukalie mlimani, huyo ambapo anatuma uende ukamhubiri, ungeelewa uwezo wake na mamlaka yake, spiriti ya umaskini, spiriti ya magonjwa ingeondoka peke yake. Spiriti ya magonjwa na umaskini ingekuwa imeondoka. Unakuta kwamba spiriti ya, unajua aliye ndani yetu yeye ni mponyaji. Aliye ndani yetu, kwa hii kifunguo Petro anapewa kiko na everything. Kwa hii kifunguo Petro anapewa hakuna kitu haiko. Kiko na utajiri, kiko na afya, kiko na amani, kiko na furaha, kiko na upendo, kiko na kila kitu. Hiyo kifunguo hakuna kitu ambao hakiko hapo. Hiyo kifunguo ni master key ya kila kitu.
ambapo unayotaka, ya kila kitu ambapo unayotamani, ya kila kitu ambapo unayofikiria, ya kila kitu ambapo unataka Bwana akutendee iko mahali pale. Lakini kwa sababu wewe haujaweza kutumia kifunguo vizuri, hiyo kifunguo ni maombi, hiyo kifunguo ni kusoma Bible, hiyo kifunguo ni kutafuta uso wa Bwana. Lakini wewe hautaki kutafuta uso wa Bwana, wewe hutaki kuomba, wewe hutaki kwenda kanisani, hautaki kufanya kazi ya Bwana. Hiyo kifunguo iko na kila kitu, hiyo kifunguo iko na kila kitu ndani ya maisha yako, sababu hakuna kitu iko hapo ndani. Sasa lazima ujiulize maswali na uweze kujijibu. Nimepewa kifunguo, nimepewa mamlaka, nimepewa uwezo. Ni mbona hii mamlaka hainisaidii? Mbona hii mamlaka haifanyi kazi ndani yangu? Si Yesu ako na shida, ni wewe uko na shida. Bwana Yesu hana shida yoyote, ni wewe uko na shida, sababu wewe mwenyewe ndio uchukue jukumu ya kujua kwamba nimepewa mamlaka na nimepewa mamlaka na authority na Bwana Yesu. Hii mapepo ya uganga, hii mapepo ya uchawi, hii mapepo ya umaskini, hii mapepo ya rejection kwa maisha yangu, naenda mlimani nikaambia Bwana aniondolee, ama naenda kuomba nikaambia Bwana aniondolee, ama nachukua jukumu ya kusema mimi sitakuwa kama familia yetu, nataka nijitenganishe na familia yetu, nifungulishe mambo zingine ambao sijafungulishwa, nifungulishe kibali, fungulishe masomo, nifungulishe mambo zingine, ili nikaweza kuwa mtu tofauti katika within familia, nikawa mtu ambaye ame change maisha. Si nikae na kazi ile, wote watu wetu ni wa soko, nami nimekuja nikaendelea na soko, wacha nijaribu kuchange maisha. Lazima ujiulize swali na uweze kujijibu ya kwamba Petro alipatiwa kifunguo na akaambiwa vizuri, kile nitakapofungua, utakayefungua hapa duniani, huko juu mbinguni itafunguliwa, na kile utakayefunga hapa duniani, huko juu kitafungwa. Huyu ni mtu hako na authority ya kufunga na kufungua, kufunga na kufungua. Kama spirit ya rejection anafunga. Kama spirit ambayo ni ya kuomba Mungu ampe kitu kinaitwa kibali, anafungulisha kibali. Anafunga rejection, anafungulisha kibali. Anafunga magonjwa, anafungulisha uhai. Anafunga mauti, anafungulisha uhai. Anafunga magonjwa, anafungulisha afya. Hii kifunguo ni kusema iko na mambo mawili, inafunga na inafungua. Na kama inafunga na inafungua, na sisi tuko watoto wa Mungu. Unajua Petro alikuwa mtoto wa Mungu, na sisi tuko watoto wa Mungu. Mbona sisi hatuna hiyo mamlaka ya kuweza kufunga na kufungua? Ni kwa sababu tulikataa kutafuta uso wa Bwana. Tulikataa kukaa karibu na madhabahu. Tulikataa kuona bidii ya kutafuta uso wa Bwana. Tulikataa kuelekeza kanisani. Tulikataa kufunga na kukula na kufunga, kufunga ukula na kukula, tukaenda kuomba. Tulikataa maombi. Tulikuwa hafifu. Sisi tumekuwa hafifu kutafuta uso wa Bwana. Ndio maana hatuna authority ya kuweza kufunga na kufungulisha, kufunga na kufungulisha. Uwezo wako kufunga na kufungulisha kuna kwa uwezo wa mtu wa ulimi. Unajua uwezo wako wa ulimi ndio unafunga kitu na unafungulisha. Waweza jirani wewe mwenyewe na ulimi wako. Na waweza jibariki wewe mwenyewe na ulimi wako. Waweza tabiria baraka kwa ulimi wako ama ujirani kwa ulimi wako. Na unaona ulimi wako ndio inapewa authority ya kuomba maombi mpaka inapaa, ya kufungulisha. Ulimi wako linakuwa kama inazuia bana. Unaomba maombi inafika kwa mabati. Unajua kuna maombi iflow. Sababu hauna ile kufungulisha. Sasa lazima wewe ujiulize swali na uweze kujijibu kwamba nitafanyaje hii niweze kufungulisha baraka zangu mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2025 kabla haijaenda mbali, nitafanyaje nifungulishe hii mwaka? Wale wapo watakapoelewa kufungulisha baraka zao, wataruka mwaka wa 2026 wakiwa na baraka zao. Bado mwaka ni mpya. Bado mwaka ni mpya. Mimi saa hii kile nataka kuambia Bwana anisaidie, nataka kuomba Bwana anisaidie. Bado zile vitu niliandika nikiruka mwaka, nikaambia Bwana anisaidie. Bado naomba Bwana anisaidie kufungulisha bali zimefungwa, anisaidie kunifungulishia hizi ziweze kunifikia, ama Bwana anifungulishe ziweze kunipata, sababu niko na hiyo authority ya kufungulisha. Na nitafungulisha kwa sababu ya njia ya magoti. Nitafungulisha na kupiga magoti, nitafungulisha na kuomba, nitafungulisha na kufunga na kuomba, nifungulishe baraka zangu mahali Zimefungwa, mahali zimefungwa, mahali zimedaifatiwa, ufungulishe baraka zako, ziwache kudaifatiwa, ziwache kuibiwa, ili zikaletwa katika mahali panayofaa. Fungulisha baraka yako, ambia Bwana, ningeomba mfalme wa mbinguni, nafungulisha masomo yangu, nafungulisha amani, nafungulisha afya, nafungulisha mambo mazuri, nafungulisha amani katika furaha, nafungulisha ndoa yangu. Wewe umefungiwa ndoa yako, ambia Bwana, naomba nifungulishe. Umeniambia vizuri kwamba umenipa kibali ya kufunga na kufungua. Nataka nifunge umaskini, nifungulishe, nifunge umaskini, nifungulishe utajiri, nifunge Bwana wa mbinguni magonjwa, nifungulishe afya nzuri, nifunge mauti, nifungulishe uzima, nifungulishe roho ya rejection, nipande roho ya kibali. Ukipata kibali this year machoni pa Bwana, maisha yako haitakuwa jinsi ilivyo. Kazi unayefanya itabadilishwa, ukapewa kazi ingine. Kuna watu wamefungulishiwa kazi, walikuwa wanafanya kazi duni, wakaenda kiwango ingine, wakaenda kiwango ingine. Maana yake ni wewe unakataa kufungulisha, kuambia Bwana, ningetaka kuenda kiwango ingine this year, ningetaka kuenda kiwango ingine, ningetaka kuvuka na kwenda mahali pengine. Wacha kuwa na spiriti ambapo ni ya kuomba. Ambia Bwana, hata mimi ningetaka kupeana, singetaka kuishi na roho wa kuomba, ningetaka kuishi na roho hata mimi wa kupeana. Unapopiga simu kwa watu wanakuona kuomba, wawezi wakakuona kupeana, wanakuona wewe ni kuomba, kwa sababu uko na roho ya kuomba. Lazima uambie Bwana mwaka huu wa 2025 kwamba hata wewe uwe kupeana, hata wewe ufungulishiwe kibali paulo ya kupeana, si ya kuomba.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uende kiwango kingine, lazima unavuka unaenda kiwango kingine. Wacha kila siku wewe unajulikana katika familia mzima, makazini zote wanakataa upeo. Unajua makazini zote zako wanakataa namba yako, wanakataa, wasema usipe fulani namba yako, usipe fulani namba yako, sababu wanajua namba ikipeanwa namba yako na wewe utakapo namba wakipewa na, wanajua wewe namba yako, wakipewa namba yako kazi yao ni kuwasumbua, hawezi ona kitu mzuri kwako. Sasa lazima ujiulize maswali uweze kujijibu kwamba Mungu anataka vizuri ufungulishe baraka, ufungulishe amani, ufungulishe furaha, ufungulishe baraka mwaka huu. Apia Bwana akufungulishie baraka, apia Bwana akufungulishie baraka, pia Bwana akufungulishe baraka. Mimi nakutabiria kufunguliwa baraka. Mimi nakutabiria kupelekwa kiwango kingine. Mimi nakutabiria kupata ufahamu ya kujifungulisha na kupata baraka this year. Sikitaka ukae jinsi ulivyokuwa. Ile kiwango unataka kwenda, ni kwamba naomba Bwana akupeleke hiyo kiwango kingine. Baba, ni asante kwa sababu ya wale wanaposikiza neno hili, wakiwa mbali, wakiwa karibu, unawajua vyema na kuwafahamu na kuwaelewa. Mfalme wa rehema, nafungulisha baraka zao kwa damu ya Kristo, kama vile umesema utupa authority ya kutufungulisha na kufunga. Umefunga madhabahu zote mbaya katika maisha yetu mwaka wa 2020, mwaka wa 2025. Nikafungulisha baraka zetu mwaka wa 2025 kwa uwepo wako na mamlaka yako, kwa rehema zako Bwana, na kuomba ukaturehemu. Usiangalie makosa yale tumetenda, O Lord, bali uturehemu. Usiangalie makosa yale tumetenda, bali uturehemu, ututakaze, utuoshe kwa damu ya Kristo iliyomwagika msalabani. Tunafunguliza baraka hazina majuto, baraka hazina majuto, baraka hazina majuto. Bwana tazifungulisha, Bwana tazifungulisha, Bwana tafungulisha amani, tafungulisha furaha, tafungulisha upendo, tafungulisha uponyaji, tafungulisha afya, tafungulisha utajiri. Tukakataa spirit rejection, spirit rejection ya ujanja, ya kiburi, ya mambo isiyofaa, zote tufunga spirit ya mambo ni mbaya kwa damu ya Kristo. Tuomba Bwana wa mbinguni, neema yako ipitayo neema zote ikawa juu yetu, kibali chako ipitayo kibali zote ikawa juu yetu. Mfalme wa rehema, Jehova El Shaddai, watakaposikia neno hili wakiwa mbali, wakiwa karibu, wacha neema yako, wacha kibali chako, wacha ukuu wako ikawa juu yako, ikawa juu yao. Neema yako Bwana ikawafungulishia. Angalia mama aliye mgonjwa, Baba wa mbinguni asiyekupinduka, wewe uko na uwezo wa kumfungulishia uponyaji, wewe uko na uwezo wa kunena uponyaji juu ya maisha yake, wewe uko na uwezo wa kumunenea na kumbadilishia maisha. Bwana wa mbinguni, angalia mzee amejaribu kuinuka katika kitanda hospitali, Jehova ameshindwa. Neema yako ya uponyaji Jehova ukamfungulishia neema ya uponyaji kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya rehema zako. Mighty Father, ni asante. Tunaomba Wa mbinguni Jehova, endelea Jehova mfalme wetu na Mungu wetu, tuomba neema hiyo yako ikawa juu yetu na ikatusaidia na ikatufungulishia baraka za Isaka, Ibrahim, zikawa juu yetu siku zote kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi na anayeishi, tuomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema na wish the best na mwaka wa baraka na wenye kufanikiwa. Bye.